Ujio wenu tangu muda. Hivyo sasa naomba mrudi kabla sijahatarisha maisha ya mtu yoyote.
Jonas, hivi nafikiri kwamba si tunavyokufuatilia wewe ni kipi ambacho tunahitaji kwako? Halafu sisi hatukufuati bure wewe. Tambua kabisa wewe ulipotoka kule ni nyumbani kwenu. Ameagizwa Meli kukufuata, umeshindwa kumsikiliza. Mkuu ameona haitoshi, mpaka mimi akanileta huku. Nachohitaji mimi na wewe ni kuondoka nyumbani haraka iwezekanavyo.
Nimeshaongea, sihitaji kurudia maneno yangu kwa vitendo. Hivyo naomba mrudi mlipotoka kabla sijahatarisha maisha yenu.
Yaani mimi sitojali unamhatarisha nani, unamdhuru nani. Ninachokihitaji kwa sasa hivi ni wewe na mimi kurudi nyumbani.
Neso, kipi kimekusibu?
Bwana Msindo, lile jambo lilonipa hapana. Hapana kabisa. Sitaki. Yule ni mtu wa design gani? Mtu ambaye yani mimi mpaka kichwa changu kimeumia, yani mimi nisemeje jamani?
Umeshindwa kazi? Na kati mtu nilokuamini sana. Leo unaniambia umeshindwa kazi?
Mzee Msindo, sio kama nimeshindwa kazi, ila ile kazi mimi naomba tu apewe mtu mwingine. Mimi kwangu hapana, imenishinda.
Haina shida, lakini swala hilo tutaongelea madhabahuni kwetu.
Basi sawa, zingatia.
Jonas, mbona unaniangalia sana? Jonas, na maana unielewi kweli? Hmm?
Sikuelewi kivipi?
Ishara zote nilizokuonyesha kweli unashindwa kunielewa? Fanya hivyo basi.
Naomba usikie kitu kimoja. Usizanie unachokifanya ndo kutatua matatizo ambayo uko nayo. Alafu kila jambo Mungu amelileta na mwisho. Kwa hiyo subiri matatizo yako, mwisho utafika. Lakini sio kufanya hivyo unavyohitaji kufanya.
Jonas, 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 Jonas.
Eh bwana, ndugu yangu, kwema lakini usalama upo.
Kwema.
Naona upo mtimawazo unazidi kupunga upepo tu muda wote unapunga upepo tu.
Ndio, napunga upepo kwa sababu hapa ni kwangu.
Ndio ndio jambo jema. Umeona bwana? Na mimi ndio maana nikatoka kule nikaona bora niende kwa ndugu yangu, kuna jambo lenye busara na neema na lenye baraka lenye nidhamu.
Ah, okay sawa.
Ushaona bwana?
Tusizungushe sana mzee Mbule. Mimi nakufahamu hapo hapa mtaani jinsi ulivyo. Ni mtu wa maneno mengi sana. Sawa? Nataka uniambie tu ni kipi hasa kimekuleta hapa kwangu?
Ah, umesikia ndugu yangu. Kilichonileta mimi hapa kitu kimoja. Yaani inamaanisha kuwa nimeleta posa, yani barua yani.
Kuleta barua?
Barua.
Hilo mbona ni swala la heri. Ila itakuwa sio vizuri tukaongelea sisi kama sisi bila wanafamilia kuwepo hapa. Tumeelewana?
Ndio.
Inabidi sasa niwaite mara moja waje. Maana wapo ndani mwana anafanya kila mtu anafanya shughuli zake. Si unajua tena mimi na madada zangu, madada wengi.
Kweli.
Hapo hapo nilipo hapa na ugeni wangu, shemeji yangu naye.
Yaani hilo jambo ni jambo jema kwa sababu hapo ndio nataka lifanyike kuunganisha yani familia yako na familia nyingine, yani ziwe double single for connection.
Hamna shida.
Akiharibiki kitu hapo.
Flora. Flora. Hebu njoo na wenzako hapo.
Yaani ndugu amekuja una dada wazuri. Una dada wewe. Una dada kweli kweli, kweli kweli.
Ah, basi mzee Mbuli acha maneno yako basi.
Manake una maneno mengi sana.
Saizi.
Salama jamani.
Sawa.
Marahaba, marahaba. Marahaba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, alhamdulillah rabbil alamin.
Ndugu zangu, nimewaita hapa. Kama unavyoona ndugu yetu amekuja kwamba ana jambo lake. Ni vyema zaidi angeongea mwenyewe alafu kwa pamoja tukamsikiliza. Ili tujue nia yake ni nini na makusudi yake ni yapi. Nadhani tumeelewana.
Oh, karibu sana.
Jamani, mimi ndo Mzee Mbuli. Mshaona bwana, kama mnavyosikia Mzee Mbuli ndo mimi Nsabo.
Ndio.
Yani sina magendo, yani sina maneno mengi, yani kuna vitu ambavyo mimi naweza nikafanikisha.
Hivi Mzee Mbuli, hebu leta mada husika ambayo ilikuwa inahitajika kuongeleka kwa sababu naona unaongea sana mbuli nyingi.
Ndiyo kweli. Yani hapa nilipo nataka niziunganishe familia 2 me 2 2 minutes. Yani ziwe 2 flavor. Umeona bwana? Yani niwepe kuwa yani hapa nilipo mimi sasa hivi ni mshenga. Umeona bwana? Kwa hiyo nimeleta yuaposa. Mara moja barua ipo hapa mara moja mimi namaliza.
Mzee Mbuli, ni nani aliyekuambia kwamba katika hii familia kuna mtu anahitaji kuolewa?
Nisikilize nikwambie, hayo mambo watu washapangana. Ushaona bwana, ila mimi kwa sababu ni mshenga from Mshenga Dar es Salaam, you are please. Yani huyo mtu anaitwa Lecho.
Nini?
Mimi mshenga tu. Kwa hiyo Lecho ndio hapa anajulikana basi.
Lecho anataka kuolewa.
Hey, wao mdogo wangu mpata mchumba.
Ndio huyo.
Hongera sana.
Ndio vizuri aolewe, maana kwa anang'ania ng'ania sana.
Nimesema hapa aolewi mtu.
Hiyo riziki.
Aolewi mtu. Kama hicho ndio kilichokuleta hapa, naomba unyanyue mbaluga zako na uondoke ulipotoka.
Wewe Neso, na nini shida?
Nishakwambia. Ondoa hizo mbaliga zako, ondoka, nenda huko ambapo waliokuambia kwamba anahitaji kuolewa.
Hebu Neso sikiliza nikwambie kitu.
Niache Flora.
Tulia.
Niache Flora.
Nini? Mwache mtoto aolewe bwana, mbona wewe Neso.
Ondoka. Tunaheshimiana sana. Hebu ondoka.
Simama twende tuongee.
Mzee Mbuli nakwambiaje?
Sama.
Mimi naondoka lakini hapa nisikukute hapa.
Twende.
Nisikukute Mzee Mbuli na haki ya Mungu na kunyosha wewe.
Tunakuja japo samani kidogo, twende huko.
Wewe Mzee Mbuli wewe. Nini? Nini?
Hivi una shida gani? Mwache mtoto aolewe, una shida gani kwani wewe?
Hivi dada, hivi unajisaulisha eh? Unataka tufanywe nini sisi?
Mwache aolewe bwana.
Nimwache aolewe wakati usijisaulishe. Masharti tuliopewa usijisaulishe. Nadhani
Nikamdumbukiza kwenye hiki kibanda chenu store sijui nini.
bado upo.
Nikamweka ndani. Ha?
Wewe bado upo.
Kikao cha familia.
Kwa hiyo mimi unataka kunitumbukiza kwenye store?
Kikao mimi nataka
Kwa hiyo unataka kunipiga mimi kwenye store? Kwenye store mimi unataka kunipiga kwenye store?
sio store.
Eh?
Kikao cha familia kiko wapi? Wewe ngoja, kikao cha familia.
Unalikiza. Eh? Yaani nakwambiaje?
Mimi ninachotaka kikao cha familia.
Ondoka. Ondoka.
Umesikia? Kikao cha familia ndio nakitaka.
Hii familia yangu sio ya kuolewa.
Wewe ngoja.
Hawezi kuolewa. Wewe unataka kuniambia wewe lete posa wewe kama nani? Wewe kama nani?
Wewe familia mbona uko peke yako?
Wewe?
Mjomba yuko wapi?
Mjomba yuko wapi?
Mama yuko wapi?
Kwani shida yako nini?
Mimi hapa naweza nikalianzisha.
Inakuhusu. Inakuhusu.
Sasa leo nimekukuta, nimekupata. Wewe unasumbua watu eh. Tulia nikufinye. Geuka kufinye. Kwa hiyo nyinyi ndio mmekuja duniani kwa ajili ya kuwa watu. Mimi sihitaji mfanye hiko mnachokifanya. Hivyo sasa inabidi mgeuke na mrudi mlikotoka.
Nimewaita katika madhabahu hii. Yale majukumu alotaka afanye Neso ameyashindwa, na anasema anataka kutoka katika chama. Mmesikia?
Ndio mkuu.
Mnasemaje katika hili?
Haiwezekani mkuu.
Ndiyo maana nimewaita. Amemshindwa yule kijana, inatakiwa Dede uifanye hii kazi mara moja. Na Neso aliyokataa kazi hii tutampatia adhabu, atake asitake.
Safi sana mkuu.